Nini unaruhusu yale majuto, maumivu uliyoyapitia yawe ni chanzo cha kuamua ndoa yako ya sasa? Kumbuka, yawezekana wewe ni mwanamke ambaye umesalitiwa sana. Yawezekana wewe ni mwanamke ambaye umetendwa sana na wanaume. Yawezekana wewe ni mwanaume ambaye umetendwa sana na wanawake. Yawezekana wewe ni mwanaume ambaye umesalitiwa sana na wanawake. Lakini mahusiano haya unayoyaingia, usichukue zile hisia za zamani za maumivu kuendesha ndoa yako. Usichukue zile hisia na kuzileta na kuanza kumtesa na kumnyanyasa kwa sababu ya kulipiza kisasi cha maumivu uliyoyapitia kwenye mahusiano ya hapo awali. Kumbuka, unavyofanya hivyo hutendi haki kwa mwenzi wako. Kumbuka, unavyofanya hivyo unamkosea mtu ambaye alimuumba yule mtu ambaye amemleta kwenye maisha yake. Kumbuka, unakosea maamuzi aliochukua ya kuacha ndugu zake, wazazi wake na kuja kwako na kuchagua wewe kuwa ndo mwenzi wake ambaye mtavumiliana kwenye shida na raha. Kwa hiyo chunga kutoleta majuto ambayo umeyapitia nyuma kuwa ni kikwazo na maumivu kwa mwenzi wako. Unakuwa haumtendei haki. Ishini kwa amani, ishini kwa upendo, kubalianeni, pendaneni, thaminianeni, heshimianeni, jalinini hisia zenu na furahishaneni bila kusahau kuridhishana, na hiyo itakuwa ndo furaha ya ndoa yenu. Mimi nawatakia ndoa njema sana na maisha yenu yawe ya furaha, utajiri na mafanikio makubwa sana. Asante sana kwa kuangalia na Mungu awe upande wenu.